Kaka, inakuwaje? Mbona kama unasikitika?
Nashukuru ndugu yangu.
Mbona
Yaani ndugu yangu hata sielewi.
kwa nini?
Yaani sielewi, sielewi, unajua sielewi.
Hatimaye wapinzani wenu wamefanikiwa kufuzu robo.
Yaani Belouizdad nilivyowaona mechi ya kwao nilivyokuwa naangalia yani
Matarajio yako ulifikiri kwamba game ya leo ingeisha vipi?
nilikuwa najua Yanga wanaweza akashinda, lakini sio kwa idadi kubwa ya magoli kama vile.
Aha.
Nilikuwa najua hata kama atapata 2-1, wale jamaa lazima angepata goli, lakini cha kushangaza 4-0, yani ndio yani ninashindwa hata niongee nini manake. Umeona?
Kwa namna ambavyo umeitazama mechi kama mpenda mpira, kwa sababu mpaka umefika hapa ni maana unapenda mpira. Nani kwako ni man of the match?
Ah, bwana kiukweli manake mimi man of the match naona Aucho.
Aucho.
Yaani unapoongelea Yanga, Yanga ni Aucho. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwenye kuangalia mpira. Lakini Aucho kwangu mimi ndo anaibeba Yanga mzima. Yaani Yanga inamzunguka Aucho na Aucho anaizunguka Yanga. Watu wengi hawakijui hicho kitu, lakini Aucho ndo Yanga, ndo kila kitu yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Kutokana na kiwango cha Yanga mpaka hapa ilipofika imefanikiwa kufuzu hatua robo finali, unaiona inaenda kugota kwenye hatua gani kama wewe ni shabiki wa Simba?
I say sasa manake wewe sema tu.
Uelewi? Sema kweli wako.
Yaani ninashindwa kwa sababu hatua inayokuja Yanga atakuwa nafasi ya pili, kuna watu watakuwa nafasi ya kwanza, National Al atakuwa nafasi ya kwanza. Sasa nafasi ya pili unaweza kukutana na kigogo zaidi. Siwezi jua, lakini mpira si unajua mpira mchezo wa wazi. Tumeona mpira Yanga amecheza mpira. Mpira umeonekana.
Unaiona ikiishia katika hatua gani? Wanafika finali kama ambavyo walifika?
Finali hawezi kufika.
Ah bwana.
Na wanarudia tena kwa sababu finali, yani unajua kuanzia robo. Ndio maana nakwambia nafasi yake si ya pili. Nafasi ya pili maana yake kule nakutana na mtu ambaye anaongoza kwenye group stage, wanaanzia hapa wanamalizia ugenini, ndio shida inayokuwa.
Kuna kundi ugenini.
Ingekuwa kama alivyocheza leo na Belouizdad, kwa wanaanzia ugenini wakuja kumalizia hapa. Advantage Yanga alikuwa nayo.
Sawa.
Lakini kwa sababu atakuwa nafasi ya pili, lazima aanze nyumbani afu aende kumalizia ugenini.
Kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba, Simba unaiona ikienda kufuzu katika hatua robo finali kama ambavyo imefanya Yanga?
Tunafuzu. Unaona hata uongozi wetu kutokana na hii mechi ya Yanga wana kitu kikubwa cha kujifunza. Kwa sababu siku zote mimi naamini umoja. Umeona? Simba hatuna wachezaji wabovu, wala hatuna wachezaji wabaya. Timu tu haijakuwa kwa kutulia, ni kwa umoja. Timu ikishakuwa kwa umoja mambo yote yanawezekana, kwa sababu kinachoibeba Yanga mentality, yani kila mwana Yanga kuanzia uongozi wa juu mpaka watu wa chini, wao kitu kimoja. Umeona? Wao kitu kimoja.
Unampa mkono bwana.
Wewe namba mkono ndio.
Kwa nini?
Anajua.
Anajua.
Au kuna kitu niongee? Kuna kingine?
Hamna ndugu.
Mpira niopiga haufanani anavyoniambia. Amenifunga goli tatu, nimepiga goli nne. Kuna haja tena kuongea na mimi?
Kwanza mama, niambie kwa upande wako wewe.
Kuna haja?
Naona una furaha, una bashasha.
Na nasemaje? Kwa nimalizie, nasemaje? Sasa hivi simuona mimi nipo hapa. Senda na mkubwa mwenzangu. Msubiri yeye.
Wapi huko?
Atavua jezi. Angalia makini, niangalie usoni. Utavua? Malizia.
Jumanne mimi niko na haya makilikili.
Au kwa Jumanne.
Nakuja kumfunga hapa hapa. Umeona?
Sawa sawa.
Makilikili hapa hapa kwa hapa hapa nyumbani tunamfunga. Sababu tuna kisasi naye makilikili.
Robo finali.
Hii tuingie robo finali maana lazima tumfunge, tuwafunge na Botswana.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana mama. Mama, unaionaje Young Africa kama wewe shabiki wa Yanga?
Nashukuru ndugu yangu.
Kwa kweli kutokana na kipindi tulichokuwa nacho kigumu ndani ya miaka ile iliyotupita na sasa hivi ndani ya miaka miwili, Yanga Afrika tunatoboa tena, tunatoboa vibaya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tunatoboa. Mnafika finali kama mlivyofanya kule.
Tukicheza hivi na tunapocheza na ushirikiano tuliokuwa nao, fainali
Nani man of the match leo kwa upande wako? Pacome. Kwa nini?
Pacome kila siku yake Pacome kusaidiana na wenzie.
Au kwa sababu siku yake?
Yaani mimi sio siri, Pacome kaniacha hoi, yaani kaua, sina baya.
Kaua. Sawa, sababu unasema
Mambo vipi?
poa poa.
Nashukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Nashukuru Mungu, mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji yoyote aloumia. Tunashukuru Mungu, tunaangalia mechi ijayo kwa sababu leo Yanga Afrika tumeshafuzu robo finali. Ndio maana yule alikuwa anatafuta goli moja ili Yanga aweze kutoka, lakini tunashukuru Mungu tumefuzu.
Asifuzu.
Ila mimi nawasihi mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, tumwache mwalimu afanye kazi yake. Na kurudisha nyuma kidogo, mechi ya Mashujaa na Yanga Afrika ilitolewa Pacome na Khalid Aucho, wakapiga makelele sana, watu mtaki Gamondi si na nini. Tumwachie mwalimu afanye kazi yake. Mashabiki baadhi yao, sijasema wote, baadhi yao walikuwa wanambeza Gwede. Leo umeona kapiga goli la 4. Kwa hiyo tumwache mwalimu afanye kazi yake. Mechi hii imeisha salama salimini. Tunaangalia mechi ijayo, tunakwenda Cairo Misri, tunakutafuta alama 3 au tukipata sare mpaka dakika hii tayari tumeshafuzu.
Unaiona Yanga ikienda kugota kwenye hatua gani au mnafika finali kama ambavyo mlifika kwenye Confederation?
Kwanza nashukuru Mungu kwa jinsi ninavyoiona Yanga iko kwa sasa hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia Tunarudi finali tena ya Champions League. Wao wanasema wao wakubwa, sisi ndio tunataka tuwaoneshe kama wakubwa zaidi. Finali ya Champions League inshallah, Allah akitujalia tunacheza tena.
Hongera sana kaka.
Haya, asante. Kwa majina naitwa Huseni almaarufu Mboto, mashabiki wa Yanga wapenda kuniita Mboto.
Mboto.
Na Mboto Yanga.
Umefanana ndugu yako nini?
Hamna, ni swaiba yangu, ni swaiba yangu, Mboto Yanga.
Ni swali bako. Basi shukrani sana.
Haya, asante.